Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN leo wikendi Ijumaa hii. Jina langu ni Ali Manzu. Ripoti kuwa Mama Lucy Kibaki amelazwa hospitalini akiwa hali mahututi zimefutiliwa mbali na wa rais mstaafu Mwai Kibaki. Kwenye ujumbe wa msemaji huyo Ngari Gituku, Mama Lucy alikuwa katika hospitali ya Nairobi kwa uchunguzi wa kawaida tu. Mwanahabari Mashirima Kapombe baadaye kidogo atatuletea taarifa hiyo ambayo bado anaendelea kuitayarisha. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa nyingine ni kuwa hatua ya kuondolewa kwa walinzi wa viongozi kutoka sehemu ya pwani ya Kenya kuanzia gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho, naye wa Kilifi Amason Kingi na sasa mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir kunazua tumbo joto miongoni mwa muungano wa CORD. Serikali inalaumiwa kwa kuwakandamiza viongozi kutoka sehemu ya pwani ya Kenya na wamelalamikia hatua hiyo na kusema hilo ni kurejesha Wakenya nyuma na hata kuhatarisha maisha yao. Mwanahabari Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Siku moja baada ya walinzi wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kuondolewa na kamishna wa Mombasa Nelson Marwa kudai na gavana wa Kilifi Amason Kingi walichangia pakubwa kwa rabsha katika uchaguzi mdogo wa Malindi, Joho amekuja kwa meno ya juu.
He has rattled a snake and he should be prepared to be beaten by that snake.
Marwa alikupa ruhusa ya kusema na watu wa Mombasa ni nani wewe? Ama utoke huko uje Lungalunga uitishe mkutano wa hadhara, na katika mkutano uanze kumtukana Kingi. Kingi ampigiwa kura na watu wa Kilifi. Mimi ninapigiwa kura na watu wa Mombasa. So mambo ya kutishwa tishwa ni mambo ya zamani.
Ni enzi za zamani anazosema hatokoma wala kusita kusema au kutenda anachokifahamu.
Msijaribu kututisha. Mimi kwanza ukinitisha na nazidi kuwa ngangari.
Nani atadefend wa Kenya? Orders wamepewa Joho, wamepewa Kingi, wamepewa Aisha, ndio wanapiga wananchi. Jameni, somebody must stand up and take up risk.
Mimi nimechaguliwa na wananchi. Yeye ameletwa hapa kama desk officer wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mimi na yeye ni dunia mbili tofauti. Hatuna uhusiano kivyovyote. He should remain the desk officer of Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Ni kwa sababu hiyo kuwa Joho na Kingi wanadai kuwa Marwa anatuma vibaya na hawatayumbishwa.
Amegusa kichwa cha Black Mamba. Amegusa kichwa cha nyoka. Ajitayarishe.
Kwani hawa ni Mungu? Are they gods? Wao ni Mungu? Are these people gods?
Marwa, kama kazi ya usalama imekushinda uwache pang'ang'a.
Mbali na Joho na Kingi, Marwa pia alimtaja mwakilishi wa kike wa Kilifi Aisha Jumwa kuwa miongoni mwa watu ambao walichangia fujo katika uchaguzi wa Malindi.
Nimekupa 7 Mr. Marwa uapologize, maana mimi sijainua mkono kupiga mtu. Sasa wewe umeniharibia jina kwanza kama mama.
Waswahili wakwambia maji yafuata mkondo na jina la mtu la mtu.
Kututisha sisi ndio tutaingia katika japo. My friend, mimi siwezi kamwe kuingia katika serikali ya Jubilee. Sitaki, afadhali niwe raia.
Lakini akaonya wizara ya usalama wasione kuwa maji yametulia.
Mimi kaeni na askari wenu siwataki. Nitabaki bila askari. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupeana maisha. Na kukafanyika kitu kwangu, nyinyi wananchi hapa wa Kenya wajua maswali ya kuuliza ni nani.
Francis Mtalaki, KTN News.
Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwa turudilie taarifa ya hapo awali kuwa ripoti ya Mama Lucy Kibaki amelazwa hospitalini akiwa hali mahututi zilifutiliwa mbali na msemaji wa rais mstaafu Mwai Kibaki. Kwenye ujumbe wa msemaji huyo Ngari Gituku, Mama Lucy alikuwa katika hospitali ya Nairobi uchunguzi tu wa kawaida. Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
Jumbe kama hizi zilizosheheni katika mitandao ya kijamii siku nzima zilizua wasiwasi kuhusu hali ya afya ya Mama Lucy Kibaki, mkewe rais mstaafu Mwai Kibaki. Haya yote yakiwa yamesababishwa na kuwepo kwake katika hospitali ya Nairobi mapema leo kwa kile ambacho sasa kinatajwa kuwa uchunguzi wa kawaida na msemaji wa rais mstaafu Kibaki, Ngari Gituku.
Kulingana na Gituku, hali ya afya ya Mama Lucy iko sawa na kufananisha kuwepo kwake hospitalini na jinsi wakongwe huhitaji uchunguzi wa mara kwa mara kuhakikisha kuwa afya zao ziko sawa. Aidha, aliongeza kuwa afya za kina mama wa umri kama wa Mama Lucy hauwezi kulinganishwa na wa wasichana wa shule. Awali, msafara wa magari ya Rais mstaafu Kibaki yalionekana yakitoka hospitali ya Nairobi na kuvutia jumbe za kumtakia afueni ya haraka Mama Lucy Kibaki kupitia mitandao ya kijamii. Mara ya mwisho kwa Mama Lucy kuonekana hadharani ilikuwa tarehe 27 mwezi Agosti mwaka 2010 wakati wa kuidhinishwa kwa katiba mpya ya taifa la Kenya. Katika hatamu ya kwanza ya uongozi wa Rais mstaafu Mwai Kibaki, Mama Lucy alionekana mara kwa mara katika hafla mbalimbali.
Don't take my picture, you. This one is taking my picture. You can't do that.
So you're just working on
Give that camera, you can't.
Aidha, hisia zake kuhusu jinsi waandishi wa habari walivyomzungumzia ziliwekwa paruanja wakati alipovamia jumba la Nation jijini Nairobi mwezi wa 5 mwaka wa 2005.
Mnajua domo ndomo, domo ndomo, unga ndomo, kazi iendelee.
Wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, Mama Lucy alijimwaya mwaya uwanjani kumpigia debe mumewe.
You know, and I know, and everybody else knows that I'm married and I have only one wife.
Na alisimama kidete kando ya mumewe mwaka wa 2009 wakati ambapo ilimbidi Rais mstaafu Kibaki kutangaza wazi barafu yake ya roho ni nani.
You KTN, I nearly came to your studios last night to attack you the way I did in the nation.
Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Mahakama ya rufaa ilitupilia mbali ombi la jaji wa mahakama ya juu Kalpana Rawal kutaka Jaji Milton Makhandia kuondolewa kama mmoja wa majaji watakaosikiza kesi ya kustaafu kwake. Majaji hao wamekariri kuwa kuondolewa kwa jaji huyo hakutaathiri uamuzi wa kesi dhidi yake. Francis Mtalaki alihudhuria kikao cha leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
We take cognizance that the right to fair hearing is embedded in our Constitution, which emphasizes that justice is done to all without delay or undue regard to procedural technicalities. The Constitution has vested in the courts judicial authority and mandate and has expressly stated that the right to fair hearing cannot be limited or abridged. That right is absolute. The present application is a far cry from what the law requires to be established to arrive at a finding of existence of possibility of bias. It is our finding that the application lacks merit, as there is no evidence of circumstances that would give rise to prejudice or jaundiced view on the part of the presiding judge. In conclusion, and applying the test in Porter versus Magill, no fair-minded and informed observer, having considered the facts, would conclude that there is a possibility that the presiding judge of this court or this court will not be impartial or fair or will be biased. We dismiss the notice of motion dated 15th February 2016 with costs to the respondents.
Gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo amewasilisha ombi mahakamani la kumpiga msasa mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu kuhusiana na kiwango chake cha elimu. Kabogo amedai kuwa Waititu amekiuka vigezo vinavyopaswa kuzingatiwa katika elimu na kuwa hana cheti cha shahada kama anavyodai. Kupitia wakili wake Isa Mansur, Kabogo amepinga madai kuwa alikuwa chuoni pamoja na Waititu. Amesisitiza kwamba yeyote kuchaguliwa kushikilia wadhifa wa kisiasa ni sharti azingatie masharti ya kisheria kuhusu masomo na maadili mema. Uhasama wa kisiasa baina ya wawili hawa unadaiwa kuwepo tangu Waititu alipochaguliwa kuwa mbunge wa Kabete, ikidaiwa kuwa anapanga kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Kiambu katika uchaguzi wa mwaka 2017. Kezwa katika idara ya afya. Lakini katika hospitali ya kisiwa cha Mageta taswira ni ya upweke na taabu, kwani hospitali hiyo haina dawa, wahudumu Na hata vifaa vingine muhimu, licha ya eneo hilo kuwa na idadi ya juu zaidi ya uambukizaji wa virusi vya HIV ikiwa ni asilimia 23.7, nyuma ya Homa Bay ambayo inaongoza kote nchini na asilimia 25.7. Mwanahabari Victor Ogale na mengi zaidi kutoka kaunti ya Siaya.
Hii ndiyo taswira katika zahanati ya kisiwa cha Mageta ambacho kinahudumia zaidi ya watu 14,000 wa kisiwa hiki na wengine wengi kutoka visiwa vya nchi jirani ya Uganda vya Hama, Wayasi na Siro. Wahudumu hapa ni wawili pamoja na afisa mkuu na wahudumu wengine wawili walioletwa hapa kupitia mradi wa shirika moja lisilo la kiserikali.
The blood is spilling all over. It's just stone, and this blood, you can even get there is a certain smell from inside.
Chombo hiki kilitolewa kwa serikali ya kaunti ya Siaya na nchi ya Marekani mwaka wa 2014 kama msaada ili kusaidia matukio ya afya yanayotukia hapa katika kisiwa hiki cha Mageta. Hata hivyo, serikali ya kaunti huchelewa kuleta hela za kando na za mafuta. Kutoka kisiwa hiki hadi Usenge, boti hili huchukua muda wa dakika 10 na hutumia lita 40 za petroli. Kutokana na kuzembea kwa maafisa wa kaunti katika kutuma hela za boti hilo, wagonjwa walio na uwezo hulazimika kununua petroli ambayo huwagharimu shilingi 5,000, huku wasio na hela hutumia mitumbwi ambayo huchukua saa nzima kufika Usenge na kuhatarisha maisha ya wagonjwa, haswa wanawake wajawazito ambao mara kwa mara hujifungua wakiwa majini. Kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa eneo hili, wanawake wajawazito 117 hufa wakati wa kujifungua kati ya wanawake 1,000. Juhudi zetu za kuwatafuta maafisa husika wa kaunti ya Siaya ziligonga mwamba, huku waziri wa afya Dorothy Otieno akidokeza kuwa wao hupeleka dawa katika hospitali zote mara tatu kwa mwaka.
That's something that is supposed to be serviced now and then, but getting the money for the service of the boat ambulance, it's a problem.
It's a long process.
Yeah, you can't get it. You just make request and they tell you no funds in the county.
Mgonjwa akitolewa hapa kama kuna problem tumboni, yani kama anataka kuzaa, inachukua muda mrefu kufika pande ingine, mama anaweza zaa kabla hajafika.
Kisiwa hiki kinatumia kawi ya miale ya jua ambayo haiwezi kuwasha zaidi ya taa tatu kwa wakati mmoja. Septemba mwaka jana, kaunti ya Siaya kupitia wizara husika ya afya ilileta mtungi huu wa gesi ili kusaidia kupasha moto kifaa hiki almaarufu sterilizer, lakini gesi ilikwisha mwezi mmoja baadaye na kufikia sasa hawajapata nyingine.
In charge anatumia pesa zake, kama hajapata salary ataenda kuomba district hospital ama facility zingine, au pia wanasema wanampatia muda.
Wanaona ni kama daktari wameficha madawa. Sasa hapo wanaona ni shida.
Makazi ya wahudumu hawa aidha siyo ya kuridhisha, kwani vuja maji kukiwa na mvua kutokana na paa na wote wanne wanaishi katika nyumba moja. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Siaya.